Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nayo furaha tena usiku wa leo kuletea neno la Mungu. Naendelea na somo linalosema gharama ya mafanikio, lakini kipengele kikubwa nitakachokiongea ni kipengele kinachosema ikibidi ujitenge. Ujitenge. Ukitaka kufanikiwa pale inapolazimu kujitenga, basi jitenge. Naposema kujitenga, manake yapo mambo ambayo hayawezi kufanyika au kufanikiwa katika maisha yako usipochukua hatua ya kujitenga. Kwa vipo vitu ambavyo vinahitaji uchukue hatua ya kujitenga, ndipo vinapoweza kufanikiwa. Na unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini mtu huyu au mhubiri anaongea kwa habari ya kujitenga. Naposema kujitenga, si kwa maana ya kwamba iwe ni desturi yako kufanya hivyo, lakini ninachotaka kusema hapo, unaweza ukawa umefanya jitihada kubwa aidha za upatanisho na adui yako au rafiki yako au ndugu yako, lakini mtu huyo hana mwelekeo wowote wa kutaka suluhu na wewe. Kwa hiyo mambo yako yanazidi kwenda mrama, mambo yako hayaendi. Sasa ikilazimu au inapobidi, jitenge kwa lengo la kufanikiwa katika maisha yako. Tasoma maandiko, nadhani utanielewa vizuri nikisoma maandiko na nitakapokuwa naendelea na ufafanuzi. Nitasoma kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 8 hadi wa 11. Nitaruka, nitasoma mstari wa 14 hadi wa 16. Mstari wa 8 hadi wa 11, Biblia inasema, Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Mstari wa 14 inaeleza habari ya mafanikio sasa baada ya Abrahamu kutengana na Lutu. Mungu alifanya nini kwa Abrahamu? Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Manake sasa